Nataka unisaidie jambo moja. Nataka nikuagize sehemu ukamtafuta kijana mmoja anaitwa Neli.
Ndio yule ulosema umesoma naye chuo? Okay.
Lakini na masharti. Masharti yenyewe ni haya. Hakikisha hakuna mtu yeyote anayefahamu kwamba unamtafuta Neli kwa sababu nimekuagiza mimi. Hata akiwa Priska.
Sasa akigundua?
Juliana, hatakiwi mtu yeyote kugundua. Yaani hii haina kufeli. Mission ni kufaulu tu. Kamtafute Neli kama nilivyokuagiza. Right? But kabla ya kumtafuta Neli, kaanza kumtafuta kijana mmoja anaitwa Goro. Yeah, ni kijana wa mzee wangu pale. So hakuna mtu yeyote ambaye anajua kwamba unamtafuta Neli, na kwa Goro make sure kwamba unamwambia Goro kwamba akutafutie Neli, na hata Neli utapokutana naye asijue kwamba mimi ni mzima wala nimepata nafuu kama hivi. Nahitaji nionane naye face to face, kuna mambo muhimu nataka kuzungumza naye. Umenipata? Tumeelewana? Hujawahi kuniangusha.
Tumwambie tu mume wangu, tutamficha mpaka lini?
Oh, hapana. Unajua mke wangu, kwa ukweli huu wa kwanza tukimkosa akadondoka kisaikolojia, tutakosa nafasi ya pili. Kitu kimoja usisahau ni kwamba tunapigana vita mbili. Kwa hiyo kama tunapigana vita mbili, lazima tuchague ni vita ipi tuanze nayo na ipi tumalize nayo.
Najua mume wangu, lakini chanzo cha haya yote ni huyo Sinta. Huyo binti ndo shetani, ameharibu familia yangu, amemrubuni kijana wangu.
Mama Suchi, chanzo sio mtu, chanzo sio mtu kabisa, ila chanzo ni gap tuliloliacha sisi, nafasi ambayo tuliacha, ndo maana watu wengine wameitumia. Ila sipingani na wewe, ni ukweli usiopingika kabisa kwamba huyo binti ndo udhaifu wa Joyce. Lakini you know what? You don't have to cry, mama. Relax. Relax, tupambane, tushikane, tumwokoe kijana wetu.
Wewe ndio Juliana?
Yes.
Karibu.
Asante sana. Natafuta marafiki wa chuo wa Miki na Priska hatakiwi kujua. So Don Kaikara ameniambia wewe unaweza kunisaidia kuwatafuta.
Ili swala lako wewe mtu pekee ambaye anaweza kusaidia ni Nelly. Yeah, Nelly.
Okay. Unaweza kunikutanisha na Nelly?
Bila shaka, haina shida.
Okay.
Yeah.
Yuko hapa sasa hivi?
It's fine. Let's go. Naomba unisikize kwa makini. Sehemu kama hizi ukitaka kumuulizia Nelly, naomba usitumie sauti kubwa.
Umeshamwambia kama tunamtafuta?
Au sijaongea naye. Na ni bora pia sijamwambia kuhusiana na wewe, na ni vizuri ukabaki kuwa hivyo hivyo kimya. Ila nitakachokifanya kwa upande wako kuweza kusaidia, takupeleka mpaka kiwandani ili uweze kumwona Nelly. Na ninachokuomba kwako, naomba ukimwona usiongee naye chochote kila kitu. Umeelewana?
Unanitafuta au unanitazama?
Kuna mtu anataka kuongea na wewe. Ni mtu wa zamani.
Anaitwa nani?
Hatuwezi kuongelea hapa au sasa hivi.
Sawa.
Usiwe mwanzo wa matatizo, mwenga rekebisha mwenendo, kila kitu kinawezekana. Mwenga, kila kitu kinawezekana.
You know what? Hatutumkataza kila kitu, tutambadilishia mazingira tu.
Na Sinta je?
Huyu ndo sehemu hatari, lakini na muhimu zaidi.
Muhimu kivipi?
Yaani namaanisha tunatakiwa kumleta hapa.
Sinta?